Huku. Tax hao watu ni wanoma.
Ya, ameonyesha imeandikwa Stewart.
Toya.
Steuer ni tax.
Ya Steuer, Steuer, imeandikwa Steuer.
Eh.
Yeah. Hiyo ni noma sana. Hiyo inaweza kupeleka mbali.
Ya. Ya, nikuulize wewe anti wa majuu, unalipanga Steuer?
Si lazima kila mtu alipe.
Unaona? Kwa hivyo ni Geoffrey kuwa irresponsible.
Si lazima ulipe.
Like nani huyo Geoffrey, mimi according to me kuna kitu inaitwa kufanya job Schwarzarbeit.
Mm.
Hiyo ni kufanya black job kama hauko registered.
Ehe.
So maybe akauzwa nafanya black job. Black job ni kusema unalipwa, but hiyo pesa yenye unalipwa unapewa black, as in hakuna mahali inatolewa tax. So maybe kama ni kuuzwa aliuzwa, mwenye alimuuza alisema anafanya job black na nini, na hiyo Steuer haitolewi. That's why akapewa hiyo fine ya 5K.
Mhm.
Inaweza kuwa pia hii mambo ya TikTok ya magames. Maybe akicheza anaweka hizo pesa kwa bank, akiweka kwa bank, si unajua bank nayo itataka kujua umetoa wapi pesa. Maybe ni hiyo.
Hivyo ndo amesema sasa.
Habari zenu, habari zenu.
Amesema alikuwa anaweka pesa ndani ya bank ndo nini kaona.
Sasa hiyo ni makosa kwa ajili watajua ufanyi kazi, umetoa wapi hizo do.
Na nyinyi mmeona hiyo Strafe, mmeona hiyo barua?
Ya, tumeona hiyo barua.
Niliiona jana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Germany atuambie rules za huko.
Ya.
Habari zenu?
Nzuri, habari.
Nzuri, mnaendelea poa?
Tuko poa. Hiyo pesa si ni mingi tukibadilisha kwa Kenya.
Itabidi mumsaidie, atafanya nini?
Sasa rule ya huko ni aje? Tuambie ya Germany.
Kama ya nini sasa?
Kumbe hata hujui.
Ki 5000.
Anasema kuhusu nini?
Hii $5000 amepewa ni ya nini?
Si ni kama ukifanya kitu makosa unapigwa hiyo Strafe.
Ya.
Strafe ni nini na kizungu? Fine.
But hii ni Stewart.
Inaweza kuwa ni mambo ya tax. Tax ndio mbaya sana huku. Tax hao watu ni wanoma.
Ya, ameonyesha imeandikwa Stewart.
Steuer ni tax.
Toya.
Ya Steuer, Steuer, imeandikwa Steuer.
Eh.
Yeah. Hiyo ni noma sana. Hiyo inaweza kupeleka mbali.
Ya. Ya, nikuulize wewe anti wa majuu, unalipanga Steuer?
Si lazima kila mtu alipe.
Unaona? Kwa hivyo ni Geoffrey kuwa irresponsible.
Si lazima ulipe.
Like nani huyo Geoffrey, mimi according to me kuna kitu inaitwa kufanya job Schwarzarbeit.
Mm.
Hiyo ni kufanya black job kama hauko registered.
Ehe.
So maybe akauzwa nafanya black job. Black job ni kusema unalipwa, but hiyo pesa yenye unalipwa unapewa black, as in hakuna mahali inatolewa tax. So maybe kama ni kuuzwa aliuzwa, mwenye alimuuza alisema anafanya job black na nini, na hiyo Steuer haitolewi. That's why akapewa hiyo fine ya 5K.
Mhm.
Inaweza kuwa pia hii mambo ya TikTok ya magames. Maybe akicheza anaweka hizo pesa kwa bank, akiweka kwa bank, si unajua bank nayo itataka kujua umetoa wapi pesa. Maybe ni hiyo.
Hivyo ndo amesema sasa.
Habari zenu, habari zenu.
Amesema alikuwa anaweka pesa ndani ya bank ndo nini kaona.
Sasa hiyo ni makosa kwa ajili watajua ufanyi kazi, umetoa wapi hizo do?
Na nyinyi mmeona hiyo Strafe, mmeona hiyo barua?
Ya, tumeona hiyo barua. Ameonyesha hata saa hii.
Okay, sasa iko hivi guys. One, kama Geoffrey ako kwa anapata usaidizi kwa government, kama anasaidiwa na gava kwa sababu yeye ni kadama. All kadamas wanapata usaidizi kwa government. According to the German law, refugees wanasaidiwa in government. And if you are not getting help from government, maybe you are getting help from social. In Germany, you have to prove your way of earning. Even if you are not earning from the government, if you are not getting help from the government, you don't have any job. But you have to show them how do you live. That one, lazima. So kama Geoffrey alikuwa anapata gift hapa TikTok, na hizi gift afanyi tax return. You have to do that tax return. Hizi pesa unapata kwa TikTok, it doesn't matter. Hata kama zinaingia kwa account yako, you can tell the government I'm a TikToker, I'm a comedian, and this is what I earn. Unatafuta Steuer Beratung, hizi vitu zinaitwa aje na English? Unatafuta mtu anakufanyia tax return if you cannot do it by yourself. So hiyo tax return hata kama ni zero, you have to do that tax return. Even in Kenya, tax return is a must hata kama unarudisha zero. So kama hakukuwa anafanya hii tax return, yeye anapata tu pesa, anafanya pata tu pesa. So watu wa KRA tuseme hapo Kenya ndio wanakuandikia barua. We can see you have been earning and you have not been filing your tax. So we are fining you this much. You should pay us.
Kwa hivyo Mam Charlotte unasema ni yeye alikuwanga irresponsible. He did not file taxes.
Of course. And I always write to akicheza huwa nilikuwa naendaga hapo namwambia Josie, don't forget to do tax return. I always write that comment kwa nini yake. Hata kuna siku nilikuja live nikasema, hata juzi wale walikuwa kwa live yangu nikasema kuna Wakenya wengine walisema wataripoti Geoffrey.
Oh.
Hata anasaidiwa na gava na anapata pesa kwa TikTok. So he has to be very careful. Na unajua some of these things you don't take them serious, and this government, I'm telling you, they can keep quiet even for 10 years, and when they come for you, it will be like a bomb blast.
Oh, kwa hivyo
Haya, wacha habari zenu, nataka kuongezea kitu kidogo. Sawa Gigi, asante. Kitu cha kwanza, hii fine amepewa, it has nothing to do ati atarudishwa, awache kuthreaten watu. Hizi pesa ukiona tax ya Germany imeingilia, inamaanisha wameangalia wakaona akaunti ya Geoffrey ilikuwa inaingia pesa sana sana. Tuna suspect wakati ule alicheza ile game akapata pesa nyingi. Manake ukiangalia amehesabiwa anatakana alipe 4900 something euros. Na alafu yeye jana, sababu ya kurudi kotini ilikuwa ni waende wa argue apunguziwe wao akilipa polepole, but watu wa Sol wa taxi wamemwambia ile kukupunguzia tunaweza kukupatia, the only favor we can do you is per month utulipe €700. Geoffrey hana kazi, kupata €700 hapa Germany kama una kazi ni pesa nyingi. Hiyo tu bado hujalipa nyumba, hujafanya nini. Na Geoffrey mtu ambaye hajafanya college, mshahara wake una range like 1300 ama 1400, akilipwa sana ni 1500. So Watu wakasema wamsaidie Geoffrey, wanatakana mraise labda hiyo amount 4000, lakini umsaidie Geoffrey si atarudia nini hiyo problem. Na kitu sababu ile hataki kuongea inaketi ule mtu ameripoti Geoffrey yuko hapa TikTok, ndio maana Geoffrey hawezi funguka. Hii taxi ni ya nini amepewa? So hivyo ndio nilikuwa nataka kuongezea, and it has nothing kurudishwa.
Ona, wacha niseme hapo mahali ya 700.
Yeah,
Geoffrey akitokelezea aseme yeye ni content creator, alafu afile tax hii tap tap hii Geoffrey anapata hiyo €700. Sisemi urongo, Geoffrey anapendwa hapo.
ni ukweli, ni ukweli.
Yes, that €700 Geoffrey atapata even more hapa hii TikTok.
Yeah,
Geoffrey akono anapendwa na watu. Tusidanganyane, watu should also just try to work hard on their shits.
Wajibu.
but Charlotte, hatuwezi kusema hapa TikTok kwa mwezi tuwe tunamchangia 700 anaenda analipa.
Naomba kuongea guys, naomba kuongea.
Watu wanaweza kukubali hiyo kitu per month, hiyo ni 70,000.
Aya, naomba mic.
Sema ati anachangiwa hizo gifts anapata ndiye atumie vizuri, asiweke kwa pombe yote.
Jamani, naomba mic. Naomba mic kwanza.
Haya, Mr. One, chukua mic.
Nyinyi wote mko Germany. Hakuna mahali kokote utaenda kwa Steuererklärung wakwambie fine yako ni 400 and something and you have to pay this money. First thing wanaangalianga una earn nini, una earn pesa ngapi, alafu we mwenyewe useme kwanza, wanaangalia hizo pesa zinatoka wapi, alafu wanakuuliza una earn pesa ngapi, alafu uwaletee proof like una earn hizi pesa. Wanakuitishanga at least like 3 to 6 months hizo pay slips zenye ume earn, waangalie. Wakishaangalia ndo wana calculate and then wanakuambia katika hii ku earn kwako utakuwa unalipa pesa fulani hivi na hivi. Kumbukeni Geoffrey si employed, Geoffrey ni jobless. Na Geoffrey kama ni yeye maybe amewaambia mimi niko kwa TikTok na TikTok yangu inalipanga hivi kwa mwezi, unaona? Lakini hawezi kuweka kama fixed. Ya, nimesikia hapa akisema eti ameweka TikTok kama fixed sijui nini. Hawezi kufanya hivyo kwa sababu ni kama selbstständig. Geoffrey hawezi kuwa selbstständig na hana papers za kukuwa selbstständig. Mjue hivyo.
Meet the one, hiyo ameweka saa hii, hiyo ameweka jana.
Shida, let me land then you take the mic please. Let me land then you take the mic. Thank you.
Okay.
So Geoffrey wameangalia, unajua Geoffrey ameconnect PayPal yake maybe na bank, so pesa zinaenda direct direct direct. Mimi mwenyewe hapa niko full time employed, lakini nafanya hata huu mwaka lazima nirudishe 1500. Why? Kwa sababu kuna miezi kadhaa tulilipwa pesa mingi na wakaona huu mwaka nimelipwa, nime earn a lot like extra, lazima nirudishe 1500. Geoffrey ako na right ya kuambia ule Steuererklärung wake ama ule wa kumfanyia hiyo taxes, amwambie mimi nafanya content just that Geoffrey hana mtu wa kumadvise. Mimi nafanya content kwa TikTok, niko na mabeshte wao wanani gift, unaona, it's not a job, it's just fun na entertain tu watu, but hizi pesa nikipatanga natumanga home kusaidia familia. Watamuitisha kama kuna mtu nyumbani, watamwambia sasa watamwambia alafu wanahitaji msee wa mtaa ama nini wa hapo chief wa area yao amwekee stamp kwa hiyo karatasi ya kuonyesha kuwa Geoffrey anasaidia wazazi nyumbani na hizo pesa zote za TikTok. Watacalculate wanatumia familia pesa ngapi, unaona? After that hiyo barua itarudi. Ikirudi huyo Steuererklärung wake tena ataketi chini na yeye wacalculate. At the end of the day anaweza hata akalipa 1000. Unaona, mimi myself inafaa nilipe 1500 but nimeambia Steuererklärung wangu kwa hizo pesa zingine huwa natumianga familia ama nasaidia. For example, niko na watoto nasaidia, naletanga hizo vitu zote back, wana calculate sahi instead of 1600, 1600 nilipe, nalipa 480. Unaona imepunguzwa. So that's it.
Me, there is something I'm not understanding kwa hii kitu ya Geoffrey kwa sababu Finanzamt cannot just come boom with
For free.
Yes,
the fine. They have to write you a letter. They give you time limit. We want you to do a tax return. That letter lazima upate.
exactly.
Hujafanya tax return, we are giving you up to this time to do your tax return. Hiyo barua Geoffrey alipata?
Yeah.
Alafu apart from that pia wanakuulizanga, hawezi kukufanyia hiyo yote, lazima wakuulize katika mwaka kuna una spend aje pesa zako, uko na familia una support, uko maybe na mtu mlemavu, unaishi sijui na mtu hivyo vitu kama umelipa, kama sahii ana gari, hizi ticket unalipa ukienda mahali fulani, ukienda kwa maofisi, hizo vitu zote wana calculate. At the end of the day unapatanga hata unaona sasa kama yeye anasema sijui 4000 something, itashuka mpaka ifika hata 1000. Eh? Alafu sasa katika hii 1000 ndo wakwambia, hawezi kuambia tulipa once, wanaweza kuambia unalipanga 100 kila mwisho wa mwezi according to the way you are earning.
Again, do you know why I'm not understanding what Geoffrey is saying? Kama Geoffrey alikuwa anapata usaidizi kwa government na kuna ile pesa ya government ilikuwa inaingia kwa akaunti yake, alafu ameconnect PayPal na akaunti yake, the first people to close that account should be bank.
Yeah.
Bank ndio they are the first people to close that account. Hii pesa mingi inaingia hapa ni ya nini? Come and explain to us. Sasa mimi hiyo kitu ya Geoffrey pia sielewi.
Alafu niongezee kitu. Mimi hapa Germany kuona mtu amepelekwa na watu wa taxi kotini huwa inamaanisha vitu vimefika serious. Before watu wa taxi wakupeleke kotini huwa wamekuandikia barua kama ya kwanza ya wanakukumbusha, wanakuomba. Sasa nafikiri Geoffrey alikuwa angalia hizi barua. Sijawahi ona mtu anapelekwa kotini na wao watu wa taxi. Nafikiri ile
Wacha hata watu wa nini, hata huyu Stoeklerungu wako huwa anakutumia. Mimi kama nimesahau ananitumia, anaambia ah, this year kwanza. Sasa tuseme sasa ya next year tayari nishatumia barua ya next year, unaona? So wanakukumbusha before.
Kwanza wacha nikuambie the best people in this country ni hao watu wa tax, hao watu wa finance term. They once helped me when the government was almost hanging me when I had a company. The people who helped me ni hao watu wa finance term. They are the best kama umjui. They cannot just take you to court like that. Geoffrey, come here and explain yourself. You hatutatubeba hapa ufala.
Unaona kama mimi Mama Charlotte, mimi after wamenifanya hii nini yangu ya this year, akapata niko na like inafaa nirudishe 1500. Unajua ni hao wenyewe ndo wameni advice wakaniambia, unatumanga pesa nyumbani. Imagine. Nikamwambia ya wanasaidia watoto, kuna watoto wenye nasaidia na familia. Wakaniambia unaweza ku calculate uingie kwa banki yako uone venye wewe unatumanga pesa, alafu wakanipa barua niende nayo nyumbani, chief wa hiyo area yetu aniwekee stamp ya kuconfirm like niko na familia wana support, alafu niwarudishie. Amecalculate hiyo yote imefika chini, ananiambia niko siko sure, lakini hapa hivi ikipita sina pesa yenye utarudisha ni €600 ama 500 plus, unaona? So amecalculate, huwa wanasaidianga watu, hakuna venye tutaambiwa tu ni 4000. Ni kwani Geoffrey ako na kampuni ndo alipe 4000?
The one, si Geoffrey alituambia ako na company.
Kwani Geoffrey ako na kampuni anapewa fine ya €5000, guys?
Hiyo kampuni si ni Shiro ndo anafaa alipe juu iko under Shiro's name.
Nick the one.
Angalia yours truly kama hii kampuni,
Si Geoffrey alisema ako na biashara ya company nyinyi.
lakini
Yeah, but Geoffrey can't have a company.
Guys, can you follow me and follow everybody on the guest, please?
angalia yours truly, hii kampuni si ya Geoffrey peke yake, ameshikania na Shiru Gashaga ama
Na Shiro na iko under Shiro's name kwa sababu Geoffrey bado hajapata nini.
sasa ingekuwa Shiru anahusiana na hii kitu, ingekuwa sahii yuko Kenya, Shiru yuko Kenya. Jana Geoffrey alikuwa kotini. Kwa hivyo hii mambo haihusiani na huyu Shiru, na haihusiani na hii kampuni wamefungua juzi ya cleaning. No, hizi ni scandal Geoffrey alifanya na imekuja ikaonekana. Mumesahau kutaja ile point ya ngojeni.
Ona, wacha ni
Ngojea, niko na point important. Hao watu wao wanalipa Geoffrey akiwaleta huku, na yeye Geoffrey si mwerevu, anaingiza pesa kwa akaunti. Kwani hizo mbona mmesahau? Haya.
Aulize nyinyi watu wa Germany hakunanga kazi huko.
nimesema kama ni pesa inaingia kwa account, bank mwenyewe wanaanza na wewe. Na hapo kwa kampuni, I'm not agreeing with you because I also once had a company and hao watu wakati sikukuwa nime file tax return, hawa watu wa tax they contacted me, waliniandikia barua mpaka wakanipatia time ya kulipa hiyo tax. Ilinibidi niende kwa tax advisor yangu anisaidie kufile hiyo tax before hiyo time iishe. So hata even if you have a genuine company na uja file tax return, they will write for you a letter.
They will not just come at we are taking you to court, pay us this 5000. The 5000 wamepata hiyo figure wapi?
Amesema anaogopa kuisema hapa kwa TikTok arudishwe tena kotini. Hivyo ndio ametujibu.
Koni, niwaulize. Aki, mnajua mimi napendanga umbea siku hizi. Yaani mnajifanyaje ni kama mjasikia wakati kina Mwiti walikuwa wanamwambia atafute kazi. Akasema mbona atoke TikTok na hapa ndio content. Why should Geoffrey get off TikTok? Pali anaweza amka anytime kama President Kingston, apige mboka, kina Chebo amrushie Lions. Sijaiishi huko Ujerumani, lakini mimi najua mkikuja majuu mnajua nini waleta huko pali mnaishi. Majuu sio ya uzembe, lakini tukiwa na platform, hata mi saizi Mungu anionekanie nifunguke nyota hivi, mkuwe mnanirushia lion moja moja mbili mbili, nitaacha kazi. Why should I stress myself? And there's people that will send me money. Eh? Geoffrey anawachezea hizi ni nini, lazima nyumba tumalize kujenga. So tukishamaliza kupiga hizi makelele zote, tupin namba ya Geoffrey tumchangie, kwani ni kesho.
Nikwambie umeongea vizuri and nataka nikwambie kitu moja. Germany or abroad si kama Kenya. You know the German government can get you, can search what you do and what you don't do, so long as that hiyo kitu inaweza onyesha kwa system, especially money. Kama hiyo pesa inaingia kwa banki yako, they will see it. Okay, like me, hata kama ni kuna percentage ikiingia kwa account yangu, the bank will close my account. Imewahi it once happened to me. Kuna wakati my business partner kitambo aliweka pesa mingi kwa akaunti yangu mpaka akaunti yangu was closed, closed kabisa. Naenda kutoa pesa siwezi toa, ilinibidi niende kwa bank niseme hiyo pesa imetoka wapi. So na kama unafanya kazi na hata ukipata gift kwa TikTok na hizo gift hakuna shida, hakuna shida because ile kazi yako unapata si unalipa tax. But kama if you don't work now, you are getting money from TikTok and this is your source of income, you have to show the government this is my source of income and you have to file tax return.
Income.
So Geoffrey kama yeye ni Kadama, ilikuwaje ameunganisha akaunti yake ya PayPal na bank? Geoffrey hawezi kutuambia Kadama hata kutuma pesa nyumbani is not even allowed. Wanatumianga tu mtu ya passport ya mtu fulani. You are not even allowed. Sasa kuweka pesa kwa akaunti yako ndio you are allowed. Kuna kitu Geoffrey atuambii.
Charlotte, ile siku Mungu alikufungulia njia ukafika Ujerumani, those first first days wakati bado ulikuwa unajisota. See you would have wakati ulikuwa unaona kimeumana, imagine hata mavi ya mzungu ungepanguza 10 times a day for you to sort yourself. If Geoffrey was really suffering the way anasema, hata vyombo ataosha, ataosha mpaka na ulimi. Sasa wenye kuchanga ile namba ya Geoffrey mwanze kuipinpin hapa haraka haraka.
Geoffrey is not suffering. Mwenye analipa mtu anamuoshea nyumba mbele ya wenye wanamsaidia, anampatia pesa.
Sasa mwenye ana fall for hizo vitu, wekeni namba haraka haraka, wachange, wanawashwa. Yaani mi najiuliza kama saizi nimekaa kwa kazi 12 hours, matako imewaka moto. Hey? Hey. Alafu kuna Geoffrey yani amelala, ameamka akijisikia, amekunywa pombe zake. Wekeni namba tumchangie, ameteseka.
Gigi, si upandishe huyo Geoffrey hapa.
Geoffrey amesema anatoka TikTok for 2 months. Ame drop kwa live yangu, ametoka for 2 months.
Wacha nishuke Gigi umpandishe.
Ako wapi?
Alafu niwaulize nyi watu wa Ujerumani, hizi story mnatuambianga za taxes. Huku kwetu ukishafika automatic TikTok inakutumia the prompt ya ku-input your social security number, so uanze kulipa tax polepole. Unaona, ukishafika hiyo 600 cut, which means hiyo pesa ikiingia kwa akaunti yako haiwezi kuwa withdrawn into PayPal. You cannot even exchange that money and give somebody else until you input your social security number, uweke address, uscan mpaka ID yako iingie hapo. Huko kuna mko hamna hizo regulations. Ni unasikia huko pekee nyinyi ndio mnakuwa na hizi mashida za tax za TikTok. Ama Germany is different.
Hatuna hizo. Here you are responsible for everything. Hatuna hizo. If you are no, if you don't do your responsibility is when the government will come for you. Will remind you that you should do this. Here they don't do that.
Sijui nikuje nihame huko for 6 months.
Njoo, Germany is a land of honey and milk.
Hata hapa kwetu tuko na honey and milk, but kwetu mi naonanga Wajerumani mnabembelezwa sana. Huku kwetu you can be homeless in a second. You don't get your ass up, uende ufanye kazi, kuisha wewe, you're finished.
Hapa kuna nini mingi.
Inaweza ongea.
Yes.
Hebu niwaulize, mko hata sure Geoffrey akona mtu wa kumuadvise about the taxes? Kwa sababu vile tu ameongea amesema ati yeye tu anahitaji pesa ya lawyer, so yeye amekuwa akimove na lawyer, hata hakuna mtu wa tax anamuadvise. Sidhani hata kuna mtu anamuadvise about hizo taxes.
Ameambiwa jana,
Sasa lawyer inaingililia wapi hapo?
Amesema yeye tu ako na lawyer, mumsaidie za lawyer. Si alikuwa kwa live, si amesema hivyo?
Sasa hiyo inamaanisha Geoffrey anataka tu pesa. Kwa sababu yes, Geoffrey anataka tu pesa.
Si ndio? Si ndio nawaambia.
Lawyer anaingililia wapi hapo kwa tax, kwa fine ya tax? Ah, tuseme tu ukweli. Lawyer anaingililia wapi hapo?
alikuwa anasema
Mlituambia Ujerumani lawyers ni free. Ama hizi ni stori za ajabu tunaambiwangu.
anataka watu wamsaidie bili ya lawyer. Mchalote, Mamchalote alikuwa anataka ati watu wamsaidie bili ya lawyer ambao ni 5000. Yata aoni yake imesimama hapa ya 4900. He?
Huyu lawyer, ndio nasema why lawyer? Why lawyer?
That's the question.
Kwa sababu angetuambia analipa ana pesa ya kulipa Steuer tax, in English inaitwaje?
Fine, fine.
Tax advisor. Ana pesa ya kulipa mwenye anamfanyia hiyo tax. Hiyo ingesikika. Juu mwenye anafanya tax, mimi niliwahi fanyiwa tax mpaka the government alinirudishia €5000. Na zilikuwa tu vitu zingine, huyu mtu alikuwa analeta hivi, mimi naleta mpesa yangu, zile pesa hata nimetuma ya ujenzi huko nyumbani, hiyo nasema nimemtumia wazazi wangu. Hizo alicollect, hata taxi nimechukua nimeenda nayo huko kwa raha zangu, mimi nimesema nilienda hiyo kazi, alicollect mpaka government alinirudishia €5000. So before hata uende kwa kuchukua lawyer, kwa nini uombe pesa ya mtu ya kufanyia wewe hiyo tax? Kwa sababu umepigwa fine, na hiyo fine umepigwa kwa sababu hukufanya tax return. Na hiyo fine pia inalingana hiyo kitu ya Geoffrey hakuna, sielewi hiyo. Juu fine ya huku hiyo 5000 walipata hiyo figure wapi? Hiyo figure walipata wapi? Kwani Geoffrey ako na kampuni?
Alafu jana the last thing ameambiwa na huyo lawyer wake ni kama amechoka naye, ameambiwa aende akaongee na Steuerberater, yaani mtu wa kuadvise watu wa hizo taxes, tax. Ameambiwa aende huko kwa Steuerberater. Siku na Steuerberater wa serikali huwa hawalipwi, Mchalote, if I'm not wrong.
Of course.
And that's where he should start by Monday.
Unajua kama ako kwa government kuna hata mtu anaweza kumsaidia kutranslate document alipi, kuna store tax advisor alipi, kuna hata kama una pesa na uko na shida. Hizi ni nini anatuambia? Mimi sielewi.
Geoffrey ana mtu wa kumguide kwa sababu unaona amechukua lawyer wa kulipwa na ako entitled kuwa na lawyer wa kulipwa na serikali. Nani alimwambia akachukue lawyer wa kulipwa na hana kazi?
Ujue maoni yangu, ujue akienda
Hata normal nini lawyer anaweza chukua hata huyo lawyer private wake, but kuna kitu inaitwa something na inatumika kwa kila lawyer, si ati specifically lawyer wa gava.
Ah, okay. I got you.
Yeah.
Shida ya Geoffrey kusema ukweli, hata kama tunampenda ni celebrity wetu. Geoffrey behaves like the only person in the diaspora that has bills. Mpaka saa zingine najiuliza kwani hizi zangu sio bills. Mtu ukienda majuu famu ni kujituma. You can't live in a white man's land and don't follow the rules. Juu tumesikia mara niko na hii kesi, niko na kesi ya kupiga makelele pale. Who sent you to go and make noise during late hours?
Unasema hiyo alikuwa na kesi ya kupiga umbwa teke, amelipa umbwa.
Eh? Nani alimtuma aende kupiga maumbo za wazungu? Wazungu wanachungwa kama dogi zinachungwa kama watoto. Eh? Sasa tukimaliza kutoa manunguniko zetu hapa, tumhurumie vile Kikidola amemhurumia. Tuweke namba tuchange guys, that's the only solution. Hiyo ndio solution ya TikTok.
Hata kumchangia bado mnamweka kwa in trouble, bado zitachunguzwa. Ili tu afanye kazi zake, ashughulike
Yeah. Mimi nitawaambia mchange.
mpaka
Eh?
Hata hiyo story ya Geoffrey haiadd up. Naona ni kama ni Strafe tofauti tofauti, si ati story za Steuer, mastrafe tu tofauti tofauti.
I was also thinking about maybe alipigwa Strafe kama ana ticket, akapigwa Strafe, amepiga nduru sijui wapi, akapigwa Strafe, akapiga sijui nini nini, alafu zimesanyana. Unaona? So kusanyana, unaandikiwa barua, unatakikana kwa court because siku fulani hukulipa ticket, siku fulani hukulipa hukufanya hii, siku fulani ulipigia polisi kelele siku fulani. Sasa hizi vitu zimesanyana, sasa unaitwa kwa court uende ulipe hizo nini Strafe.
That pia kuna kwa na hizi Strafe ndogo ndogo ndogo, alafu ukisahau kulipa zinaenda zikiongezeka, zinaongezeka, zinaongezeka. Ilikuwa 30 bob inaenda mpaka inafika 2000.
Na Mahnung ya.
Ehe. So hizo pia zinaweza changia, imagine.
Ndio amesema anaenda kwa jela, ati ako na nini ya kwenda kwa jela ati 3 months
Hakuna jela yoyote utapelekwanga juu ya Strafe, sijaiona.
ya Strafe.
Hata saa hii
Iko sometimes iko unaweza pelekwa ya 3 months.
yeah, unless kama umekataa kulipa, ukisema
Yake ni ya 3
Yeah.
sitailipia,
months. Yake ni ya 3 months.
Na ukisema huna pesa wanakuweka ndani, ni ukweli hapo. Ukisema huna pesa huwezi lipa,
Una serve 3 months na unatoka.
Nani anasema hakuna Strafe utapelekwa kotini? Halo?
utapelekwa.
Hawezi kukupeleka hivyo haraka haraka, to be honest, nyinyi wote mnajua.
Na unajua hii kitu imekaa for how long kwa Geoffrey? Unajua?
Si ameanza kusema juzi,
Huwezi jua. Geoffrey amekuwa akifanya vituko for a long time. Huwezi jua hizi Strafe amekaa nayo mara ngapi.
but hawezi pelekwa kwa jela hivyo hivyo. Huwa naambiwa
Huwezi jua alikuwa anapata hizi maano na asomi Geoffrey hatajui Ujerumani. Huwezi jua alikuwa anasiu hizo mabarua.
saa zingine badala upelekwe kwa jela, wewe unaambiwanga unatumwanga mahali uende ufanye kazi for free, utafanya huko kazi for free.
Option amesema ama aende akafanye hizo makasi. Gigi, umesikia akisema?
Unatumwanga mahali, so ukikataa kwenda ndo unapelekwa jela, lakini kama unakubali kwenda kufanya hiyo kazi for kwenda, unatumwa kwa huko kwa Kinderheim, kwa Altenheim, unatumwa wapi Küchenhilfe, hizo hizo, lakini ulipwe.
Kama anatumwa skuli, anaenda kuclean skuli.
Ama shule.
It's the one.
Yes.
Wewe unaona Geoffrey angekuwa na hizi shida zote, amekuja hapa amewatolea bubbles na makamasi karibu ijaze kwa screen. Angekuwa nakataa kuosha vyombo. Kuna mwingine pia amemwambia ende Usaudi akasema yeye hawezi fanya hiyo kazi.
Alafu unajua saa zingine pia wanakuuliza Yours pia wanakwambianga since ya una job ama hiyo TikTok yako haikulipi vile, atafute kazi. Unaona? Wanaangalianga rekodi yake. Juu Geoffrey unajua yuko kwa government, guys. Geoffrey alipo pesa na government.
No, ndio nasema aje, kama angekuwa na hiyo shida, si angekuwa shajituma ameenda amejitoa kwa hizo mashida.
Mimi kuna wakati nilisema hapa nikaonekana nikaambia ndo advice Museveni. Mimi the time I knew Geoffrey, nikimjua Geoffrey, Geoffrey alikuwa anafanya kazi ya kuosha vyombo. Alikuwa anafanyanga kazi moja ilikuwa ni Teilzeit na ingine alikuwa anaendanga mara mbili ama kwa mara tatu kwa mwezi. Geoffrey alikuwa anafanya vizuri hiyo hiyo Berlin. Kuna siku nyingine hapa nikasema yeye arudi tu huko Berlin ndo kuna mfaa. Unaona? Tunajaribu kumove to another city, ukifika huko mambo yanaharibika. Kumbe bahati yako iko huko huko kwenye huo unaishingi. Nikasema arudi huko huko Berlin aendelee na hiyo kazi ya kuosha vyombo na atafute
Mwambie akuje hapa kwa
Ona, kuna hii kitu you are forgetting, guys.
hata shule ya jioni.
For you to work in Germany, you must have papers.
Geoffrey ako na papers, Geoffrey ako na work permit, ako nayo. Geoffrey ndio that's why yuko kwa government. Geoffrey ako na work permit, hii ako nayo alipewa. Ndio hiyo alikuwa anafanyanga kazi.
Ndio nakwambia, let me tell you, according to Geoffrey, you know here in Germany,
Mama Charlotte, can I land then you take the mic? Aki sipendangi kuongelea juu ya mwingine, huwa I feel somehow. So mimi nimemjua Geoffrey for long, for 6.5 or almost 7 years. Nikimjua Geoffrey alikuwa anafanya kazi. Alikuwa anaishi kwa hiyo hiyo nyumba yenye ako saa hii. Geoffrey ni hard working by the way. Akiamua, alikuwa anaenda kazini, ako TikTok, anaenda kazini, alikuwa na kazi mbili. Kazi moja ilikuwa inamlipanga 1500. Kazi ingine ilikuwanga ina ni mini job hivi. That time ilikuwa 450, sasa hii imeongezeka. Alikuwa anaishi vizuri, alikuwa anatuma pesa mpaka kwao vizuri tu. TikTok ilikuwa tu ni extra money, extra juu hata hakukuwa hivyo active sana. Mimi sijui what happened Geoffrey I think ni hizi malions zilimfanya mpaka akakuwa lazy. Hizi magift za TikTok, akikuja akikaa hivi anatumiwa gift, alafu at the end of the day anapata kitu kama 400, 300, akaona there is no need mimi niendelee kuosha vyombo. But ako na papers ya kumruhusu afanye, ako na working permit Geoffrey. Ako nayo.
Sasa Geoffrey guys, unajua hapa kuna papers unapewa ya 2 years, kuna unapewa ya 1 year, kuna unapewa ya 5 years kama una unlimited ama kama you are not a citizen. Hii visa ikiisha, you have to go and renew. Unaona? Na Geoffrey anasema yeye visa yake iliisha, it was not renewed, instead au watu walichukuanga passport yake. So as we speak, they did not renew her visa according to Geoffrey, meaning Geoffrey ana hizo papers unasema alikuwa nazo
Ni uongo. Kwa sababu kama angekuwa hana, angekuwa bado ako hapo kwa Zulheim, kwa sababu Geoffrey anaishi in the same same apartment yenye nini government ilimpatia.
according to Geoffrey.
So kama nini ingekuwa imeisha wangemtoa pale. Hapo hivyo una calculate. Kama angekuwa na papers ya kumruhusu akaa hapa ama kama iliisha wamruhusu anything, hangekuwa kwa hiyo nyumba yenye government ilimpatia. Hapo uko sawa?
Niko sawa, lakini si alisema anatafutwa na nini, wanataka kumtoa. Kuna okay, kuna hii ona, kuna hii case mama mwingine pia alikuwa hivyo.
Aya.
Then at some point the government walikuwa wame withdraw whatever they were doing for her, so walikuwa wanamtafuta arudishwe nyumbani.
Mama Charlotte.
So there was a time alikuja akalala kwangu, kujificha kwangu. Siku ingine akaenda akajificha kwa Mkenya fulani, alikuwa akiishi hivyo, na kama wewe huko hawawezi chukua hiyo nyumba, unaona. So ndio tukamuadvise
Sasa Mama Charlotte, hata kabla tuende mbali. Aya, well, like I think kama you're not getting me very well. Geoffrey akona Geoffrey kama hangekuwa, wacha niseme venye unasema kwa ana papers sijui nini. Geoffrey kama angekuwa na papers, ameenda aje kotini wakamwambia aanze kulipa hiyo Steuererklärung.
Ndio maana nakwambia, ndio naona nakwambia Geoffrey mwenyewe story yake is not adding up. But you can live in a government house kama una pepa.
But kama anasema anatafutwa, kwa nini haya
You can live there. Yeah, but you can live there if you have a lawyer bado anakushughulikia, the government is still putting your case pending, blah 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 blah. Germans are very
sasa kama anashughulikiwa, then why is the finance asking him to pay money na wanajua ako karibu kudeportiwa?
Ndio maana I'm not getting hii case ya Geoffrey. Case ya Geoffrey is not adding up, but guys, if anybody wants to help Geoffrey, tusaidie tu Geoffrey. Lakini mimi kesi ya Geoffrey is not adding up. Tuseme tu ukweli.
Lakini haiwezi kwa, I think papers yake zimenini mpaka hapa mmesikia akisema nini, ama nirudi tu nioshe vyombo. Hakuna venye ataenda kuosha vyombo kama hana papers. Hapo na hapo mjijazie. Geoffrey ako na papers, lakini I think tu hizi mambo za sijui ndasemaje, but alikuwa anafanya vizuri na ni hard working, by the way, ni hard working.
Kumbuka wakati unakumbuka sababu gani Lea Dreamer alikuwa anamsaidia? Lea Dreamer was helping him to get papers. If you can remember.
Sijui hiyo kama alimsaidia.
Yeah, ndio maana alienda huko amwandike pale kazi, so through that job apate papers according to Geoffrey.
But Lea kumwandika Geoffrey kazi, Lea alimpeleka kwa colleague wake. Si Lea alikuwa amemwandika Geoffrey kazi. Aki you guys mna anyway, Gigi.
But hawezi kutuambia yeye analindwa na serikali, wanataka kumrudisha, and the same serikali wamempeleka kotini na anataka pesa aende kotini.
No.
Halo?
Sasa hapo hivyo Mama Charlotte tumepatana. Ndio hiyo swali yangu pia mimi nimeulizia.
Ah?
Yeah, that's the question.
Si hao watu watampata hapo kotini wamrudishe ama?
Geoffrey unajua ni comedian guys. Amewambia yeye ako hapa kuchekesha watu. So yeye ni comedian. Alafu kuna mtu ameniambia
Mr. One, ukisema hivyo uongeze na amesema yeye hawezi osha vyombo na hawezi panguza matako ya mtu.
Alafu kuna mtu amesema eti mimi sijui chochote, hiyo nyumba iko Frankfurt. Listen guys, you can't get an apartment venye Mama Charlotte amekwambia. Huwezi kupata apartment kama una papers. Okay? Na Geoffrey kwenye yuko hata sasa ako Berlin. Si umeona ako Berlin? Ako kwa apartment yake ya kitambo yenye alipewanga na government. Eh? Na by the way, sahii rules zimechange guys. Rules zimechange. Our new councillor amesema kama, by the way, this is a good news. Kama umekaa more than 2 years in Germany, you are going to get a working permit and you are going to get your papers to travel back home. It depends na venye ulitoka. Kama ulijipeana, kama Geoffrey itabidi au anakuja Uganda ama Tanzania. Sasa Kenya ataenda but atapata papers. Rules zimechange.
Geoffrey has not been living in Berlin all along.
Gigi,
Si amekuwa akiishi Potsdam.
Gigi,
Si ndio hiyo Potsdam, si ni Berlin tu bado Potsdam. Mama Charlotte jamaa.
Potsdam ni Potsdam.
Sisi tunajua tu Berlin Berlin, lakini Potsdam ndio sasa ka small city kwenye alaka.
Ndio nakwambia mimi am in Berlin. Potsdam sio Berlin.
Yeah, but Mama Charlotte akisema niko Berlin ama naenda Berlin, si tunasema I sema okay. For example, nasema hivi. Niko Berlin lakini niko wapi? Potsdam. Niko wapi? Charlottenburg.
Hapana, hapana, huwezi sema, wacha nikwambie, huwezi sema.
Lakini naenda hivyo hivyo Berlin. Lakini ukiambia the thing, Mama Charlotte, ukiambia mtu niko Potsdam, watu wengi hawajui uko ni wapi. Unaona? Unaweza tu ukasema niko Berlin, lakini ndo mtu akuulize exactly where, ndo useme mimi niko outside Berlin, niko Potsdam. Juu ukiambia mtu wa kwanza sasa hivi ambie mtu niko Berlin. Niko Potsdam, atakuuliza uko ni wapi. Lakini ukimwambia niko Berlin, outside Berlin, niko kwa small city inaitwa Potsdam, kwa sababu iko tu hiyo yote ni area moja. Haya. Tusisahau guys, mchango ni December. Msisahau pia December Boscan ako na birthday tarehe 28.
Imagine mwizi mwenye alitongozanga Liz Wakola akamvunjia marriage ndio kwa DM yangu.
Na ikifika.
Kwanza niko na mtusi. Nilimwambia you think I'm Liz?
Hata mimi alinichatisha, imagine.
Akasema
Pia mimi alinichatisha akaniambia
I know Liz everywhere, even Liz. Angalia huyu mwizi anafikiria kila mtu ni mjinga. Na papa kwa live. Kumanina, go and work.
we Mama Charlotte itabidi sasa uchukue nani?
Kasia. And her video will be out when unasikia ananiambia and her video will be out whenever I want. So what?
video ya nani yako?
Mwambie, mwambie.
Video yangu kwani mimi nashutianga watu video nikituma nijikute. Si anaongelea video ya Liz.
Mwambie atume.
He's talking about Liz. Unajua amekuwa hapa hata will make you a queen dollar, nimwambia go and work. Sijui nini nikamwambia enda kwa mama yako. Si ndio huyu hapa? Si ndio huyu?
Mimi aliniambianga nikikutumia sijui $9,000 utafanyia nini?
Ona mwizi. Ndio huyu mwizi.
Na hiyo ni picha ingine da.
Takataka. Nimempasha Gigi, naomba unga uende kazi.
Aliniambianga ati akinipatia $9,000 nitafanyia nini? Nikasema nitapeleka familia yako holiday.
Ndio huyu amefurahi hapa ndani, mmemwona? Wanaume ni wajinga, takataka hii. Unasia huyu
Mwambie tuko na shida nyingi saizi, hatuna nguvu.
Mwambie atu gift sasa. Sasa.
atu gift ako wapi na pesa, na huyu ako na shida 12 na anatumia sura yenyewe. Umbwa yeye anafikiria kila mtu ni rika yake, takataka hii. Nimemwambia,
Nani ata adapt Geoffrey?
imagine nimemwambia you are looking for money, I'm not Liz, please stupid man, go and work. Akacheka akasema wow, now I see. These people know Liz. Even Liz never gave me any money and her video will be out whenever I want.
Mwambie unleash, kwani anafikiria hatujaiona vinembe.
Uchokora. Imagine a search komona chokora.
Shit. Unleash the video.
Simu yako watu kama hao TikTok wana block automatically. Mimi yangu iko hivyo.
Alafu Gigidola,
Wanakutana kwa inbox yangu nikifungua hivi TikTok wana block.
Gigidola. Unajua mi ni mtu wa comment section. Aki kuna watu wawili kwa comment section na wananiharibia starehe. Doreen na Chebi. Tumechoka, tumeona messages. Hata muandike mara 15 tushaona. Hatuna pesa.
Wanataka nini?
Mwana kao kituandikia the same message kila saa. Naomba mia, naomba hii, naomba hii.
Kuna mwenye ako hapa juu amesema anataka kununulia watu wawili sapa wape.
Tumechoka. Ah, hebu anunue ama amekuja kutafuta followers. Tumechoka.
Ndio huyo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.